Mapenzi kidogo pale.
Masuala ya mapenzi sema.
Kuna maswali kama mawili pale.
Naam,
Swali la kwanza kuhusiana na masuala ya mapenzi.
ndio.
Nataka nikuulize swali bwana GK. Mwanaume kufua nguo, kupika na kusafisha nyumba ni mapenzi ama kujitolea?
Ndio. Ndio. Sasa ataishi vipi?
Hmm?
Ataishi vipi kama hatapika? Yani
Mwanaume kufua nguo na maanisha pale ambaye ameoa pale.
Okay, hapo hapo.
Aya, ambaye ameoa.
Aha.
Eh, kufua nguo.
Aha. Mwanamume ambaye ako na mke Aha.
Ameoa, ako na mke. Akionekana pale akifua nguo, akipika, akisafisha nyumba ni mapenzi ama kujitolea?
Ndio. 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 Wajua maisha ni kusaidiana.
Mhm.
Ikiwa huyu mama kuna majukumu ambayo wewe huwezi kufanya, wakati wewe unaona kitunguu kinaungua, mtoto analia, anataka nyonyo, utaamua gani?
Ehe. Mhm. Mm. Ehe. Ehe. Ehe.
Unaweza kumnyonyesha yule mtoto na kitunguu kinaungua?
Eh.
Utafanya namna gani? Niambie, utafanya namna gani ndugu yangu, eh?
Nitajaribu kuimba la la toto la la.
Wajua tuambiane ukweli ya?
Ehe.
Ukiwa mwanamume ambaye kweli uko na majukumu na unapenda familia yako, maisha ni kusaidiana.
Mhm. Ndio. Aha.
Yule mke hakuja kukutumikia, alikuja msaidiane.
Mhm. Ndio.
Hata katika Biblia imeandikwa kwamba nitakupatia msaidizi, sio mtumishi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Yes.
Msaidizi maanake ni nini?
Mm. Help.
Maana ya msaidizi ni nini?
Mhm. Mhm. Mtu ambaye atakuwa anakusaidia pale.
Eh?
Mtu ambaye atakuwa anakusaidia.
Wewe uwe ukifanya lakini usaidike, atakuwa yeye anakuja kukufanya, atakutolea majukumu mengine.
Eh. Mm.
Ushaona, wewe ulikuwa unapika kweli, ulikuwa unafua kweli kabla hajakuja, na hutakatika vidole pia ukiendelea kufua ama kupika, wakati yeye anafanya majukumu mengine.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ehe. Ndio. Aha.
Anaweza kuwa ameenda shambani, anaenda kliniki.
Ndio. Aha.
Sasa kule kliniki amekuta laini ni ndefu.
Ndio.
Sasa ile laini ikiwa ndefu hivyo, mtalala njaa?
Mhm. Lakini bwana GK, hauwezi lala njaa.
No, tu utalala njaa, utaenda nunua chips and chicken.
Hauwezi.
Uchumi ndio huu.
Lakini kuna kitu kimoja bwana GK, kuna baadhi ya watu unapita kwake nyumbani, unamwona mke wake yule yuko pale ameketi, ametulia, lakini jamaa ndo ako pale, si sufuria mbio mbio, ameingia ndani, amefanya nini kidogo, mke ako kwa simu anaongea na simu, chini anaangalia, anajiuliza, jamani, haya ni mapenzi ama ni eh?
Naam, ndio, anapiga manicure, anapiga cute, ndio. Sasa hapo inategemea vile wameelewana, inategemea vile wameelewana kulingana na vile mimi natizama, ni kwamba yule mke atakuwa yeye mwenyewe pia pale alipotoka hakufunzwa vyema, hakufunzwa vyema.
Mm, ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Aha. Ehe.
Maanake kila kitu inatoka chanzo chake ni pale ambako kuna ile chemichemi ya tabia ambayo ni katika kukuzwa ama kulelewa kwake yule mwanamke.
Ndio. Mhm. Mhm. Mahali alianzia.
Kama yeye anafikiria, kama aliona baba yake akifanyishwa mambo kama hayo, mimi nasema huo ni mzigo ambao sio kwanza, yeye mwanamke hataheshimika, hataheshimika na umma.
Ehe. Ndio. Aha. Mhm. Ndio.
Ile umma inamwangalia hivi, lakini wanasikitika, wanasema huyu mwanamke ni wa aina gani?
Ehe. Mhm.
Ushaona? Kwa hivyo mwanamke akifanya hivyo sio fahari, sio fahari, huwa ni kujikosea yeye mwenyewe heshima, kwa kuwa yeye ni msaidizi wa yule mume.
Mhm. Ndio. Mm. Ehe. Ndio. Kwa hiyo tukubaliane kitu kimoja.
Tukubaliane vipi?
Umesema iwapo kama mtoto ako pale na anahitaji kunyonyeshwa ama mama ameenda shughuli ama ameenda kliniki, mwanaume ni sawa ajishughulishe.
Ndio kujukumika, kujukumika.
Lakini usifanye zile shughuli pale kama mke wako ako busy pale na WhatsApp, ako busy anaongea na simu, alafu unawajibika. Hiyo tumekataa.
Hayo mambo hayo, hiyo nimekataa, lakini ikiwa hivi katika uchumi huu hauna kazi, uko nyumbani, umeachwa na mke, mke yuko pale anazungusha maandazi, anazungusha samosa, anazungusha mayai, wewe uko nyumbani ndugu yangu, na kuna nguo za kufuliwa, kuna chakula cha kupikwa, mambo kama hayo, eh?
Ndio. Aha. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Aha. Acha arudi tu. Acha tu arudi amalize.
Arudi, utamgoja arudi? Alafu zaidi ya hivyo tena ni mke wako, zaidi ya hivyo si punda, si mtumwa, ni mke wako, bado kuna matarajio.
Ehe. Hapo sasa. Eh. Mm.
Wewe kama mume unamtarajia ni mke wako akija kuhudumie, ushaona?
Eh. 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 Eh, kweli.
Sasa wewe hizo nguvu watatoa wapi?
Mhm. Kwa hivyo nisimngoje arudi afanye, niwajibike.
Ah, wewe mkija muwe mnafurahia ile ndoa yenu, kuna kile kilichomtoa kwao ambacho yeye amekipata hapa, lazima haki yake apate, na wewe lazima haki yako upate.
Mm. Ndio. Aha. Amekipata. Aha. Hapo nimekuelewa bwana GK.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Swali la pili.
Ah,